Mshiwa mmonya Yesu ulina makala
Mubasha.
umato
Umatoya yobe mishinga yose unabasha usobena.
ya namishinga yose unabasha uso. Mshiwa mshiwa tata mmonya Yesu olena makala
Mshiwa ole kala mubasha.
umatoya
Umatoya yobe mishinga yose unabasha usobena.
yobe mishinga yose mshiwa mshiwa
Mshiwa
mmonya Yesu ulena makala
ole nama mubasha.
umatoya
Umatoya yobe mishinga yose unabasha usobena.
yobe mishinga yose unabasha sopenao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Awe changi wema.
Amen.
Tunafika kwenye muda wa kufundishana neno la Mungu. Ni vizuri tusikilize mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kutakuwa swali utauliza, usikae kimya, sababu hii ni mafundisho hii. Awe changi.
Amen.
Amen.
Haya ni mafundisho, na kama ni mafundisho, kila mtu inakuwa inapendeza sana aelewe. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza akakwazika kwenye mafundisho, aseme wamenisema mie. Mtu anakwazika na vimba, balikuwa wananihubiri, balikuwa wananifundisha fundisha tu mie, ile mahubiri ilikuwa inanilenga kabisa. Unakutana na kwazika kuliko abadilike, ameona imemlenga yeye anakwazika, kuliko abadilike anakwazika. Haleluya.
Amen.
Tusaishe jambo kabla ya kufundisha. Wapendwa, huduma tulizo nazo ni huduma za kiroho, ni huduma za Mungu, na tuwe tunakubali kusaishwa na kujisaisha. Wakati tunapokosea, tukubali kusaishwa na kujisaisha. Haleluya.
Amen.
Wewe umekuja nyuma, kama umekuja nyuma na umekutana msamaha umeshaimbwa, hawezi ambia tena wenzako warudilie msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vizuri. Ikiwa Mungu amekuonesha jambo na lile jambo amekufunulia kwamba kuna watu hawako sawa, waone, ambie fulani na fulani tutoke kwanza nje. Mwende, Mungu anasema mwende mtengeneze. Unaenda unawaungamisha kule, wakitaka kuficha naambia hapana, huko nataka kuficha. Mungu aliniambia kuna moja mbili tatu. Wewe usiku wa leo ulizini, wewe usiku wa leo ulisharatika, usiku wa leo jinsi umekuja huku wazazi hawafurahi. Mungu anasema ungame, awe changi.
Amen.
Hiyo ndio hekima ya Mungu. Banaungama kule, wanasema kweli Mungu ameniona. Banaungama kule, unakuja kuingia mkipindi kinaendelea. Hapana kurudisha kipindi nyuma sababu ya msamaha wa mtu mmoja. Sababu Davidi akuomba vizuri maungamo yake, sisi wote turudishwe tena kumsamaha. Hapana, tumtoe Davidi nje, ama kama atakuwa nani, kama atakuwa Davia, tumtoe nje aungame tena vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo tunatakiwa tujirekebishe, tusiambiane asema hatuna nguvu hapa. Madhaifu ya huyu, madhaifu ya huyu, sisi wote tuko na madhaifu hapa. Kwa hiyo hapana sema wewe ndio una moto. Kuna mtu aliambiwa hivi, hauna nguvu wewe, umkiba kiba vile. Leli seki wala vile, ashingira yaisa. Ashanjifuluka watu sasa. Mwero undewe. Achwe ole fulani, awete wembe ya nje okola na wembe. Sasa wana nguvu. Sasa mobunda ujo mtubile, ashi mokola na wembe. Bwana Yesu aturumie. Batu abayabakia buchi mu watu. Kwa hiyo huyu hivi na huyu hivi katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tujichochee na tukubali kuchocheana katika huduma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mafundisho yetu inalenga watawa. Tuko na watawa wangapi hapa? Wale washitao. Naomba wale mafuriko. Vichwa vya tawaka. Mbona tata tawa? Wala tata wa muhimu ni tawa mwecha tamisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tunashukuru kwa sababu tuko na baadhi ya watawa hapa. Tutafundishana maneno ya Mungu inayohusu mtawa. Na wewe kama hauko mtawa, leo usikie ile kidogo ambayo Mungu amesababisha na wewe ufike hapa usikilize. Huenda na wewe kesho utatawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tusifichane. Hapa mimi natamani tusifichane jambo lolote. Tuambiane matatizo ya watawa inayowakumba watawa wanapokuwa kwenye kitanda cha utawa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka mtawa akuje kuharibikiwa ule utawa wake, ni nini inamkumba haswa? Ni tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Some Luka. Nilisema somo letu linalenga watawa, ndio kichwa cha somo kuhusu utawa. Luka sura ya kwanza mstari wa 24. Luka sura ya kwanza mstari wa 24 anasema, hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeishia 25. Luka sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 25. Huyu ni Elizabeth. Elizabeth anatawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linahusu watawa, na kama linahusu utawa, tuko tunapenda tufundishane. Huenda na wewe unaweza ukatawa kesho ukasikia yanayomhusu mtawa kufanya. Usije ukaingia majaribuni aseme haukufundishwa. Kama watawa wengi wako wanajaribia wangali kukitanda cha utawa, ni kwa sababu ya kukosa kufundishwa. Haleluya. Mtawa anatawa kuja kutoka hivi, baada ya wiki moja anaharibisha ule utawa. Baada ya miezi 3 utawa unaharibika. Nini chanzo? Nini tatizo?
Ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Ulibariki neno lako hili, bariki huyu anayelisikia na mimi ninayelitoa nibarikiwe na wewe katika jina la Yesu, amen. Nataka unifuate, nataka kama utakuwa na swali, andaa swali uniulize, nitakujibia. Huyu ni Elizabeti. Elizabeti ametawa kwa sababu ya kitu fulani. Kama utakuwa ulinisikiliza, Elizabeti alijitawisha. Hii haiko utawa wa Mungu. Huu ni utawa wa kujitawisha kwa Elizabeth yeye mwenyewe peke yake. Kumbe mtu anaweza akajitawisha yeye mwenyewe. Utawa ni kujificha. Hiyo ndio maana ya utawa. Utawa ni kujificha, ni kukaa kando na masauti ya watu wengi. Utawa ni kujificha, kukaa sehemu ya maficho ya wewe na Mungu, aidha ya wewe kibinafsi. Abechangi.
Amen.
Mwanamke mzazi akizaa, akitoka hospitali, wanakuja kumweka ndani ya nyumba, wanasema huyu mtoto wangu atatoka nje atakapofikisha mwezi mzima. Ule ni mtawa ule. Kwanza mama na mtoto ni mtawa, wamejificha, wako ndani, hawataki kuona mwanga, hawataki kutoka, wanajitawisha mule mnyumba. Mya wale wabombo eongebiwe bibi harusi mwenye angali anaolewa, anakaa munyumba, kama itakuwa wiki, kama zitakuwa wiki mbili, iko humo tu. Ule naye tunaweza tukamuita ni mtawa kwa sababu amejificha. Amechangi.
Amen.
Na ndivyo alivyofanya Elizabeti. Elizabeti amebeba mimba, yuko mzee. Mzee, alishakuwa mzee kongwe, ambao walikuwa hawatazamii tena kama wanaweza wakabeba mimba. Lakini katika kuombaomba, malaika wa Bwana anamshukia Elizabeth, anamwambia, tazama wewe utachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndani ya hiyo mimba yako mtatokea mtoto mwanaume. Baada ya hapo, Elizabeth alipotabiriwa hiyo maneno hakuamini, akaenda akaambia mume wake ambaye ni nani? Ni Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Zakaria anapokea ule ujumbe wa kuambiwa ya kwamba mkewe atabeba mimba. Zakaria hakuamini yale maneno, ikabidi wamrudie tena kwa Bwana, wamuulize, Mungu awaambie. Kumbe wakati Mungu amekutabiria kutawa kwako, usifikirie kwamba wewe unaweza ukashindwa kumuuliza Mungu, je, ni kweli? Je, huu utawa ni kweli nitatawa ama aje? Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumuuliza Mungu, je, huu utawa nitatawa kweli ama nimetawishwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndipo alifanya Zakaria, anaenda kwa Mungu anamuuliza, uniambie jinsi uliambia mke wangu. Malaika anamwambia vile vile, asema mkewe Elizabeth atachukua mimba na mwa hiyo mimba mtatokea mtoto mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Zakaria akaamini maneno ya Mungu. Sasa ona sasa kilichomtawisha Elizabeth ni nini? Ni aibu. Amen.
Amen.
Banga batawa lumaka babona. Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichomtawisha Elizabeth ilikuwa ni aibu. Sasa ni mkongwe wa miaka mingi, nimebeba mimba. Jaribu. Haleluya.
Amen.
Akatawa, akajificha. Biblia inasema muda wa miezi ngapi?
Tano.
Miezi 5. Akajificha kwa muda wa miezi 5 kwa kuficha ile aibu yake ambayo aliona ya kwamba Niisha kuwa mkongwe mzee, tena ningali ninabeba mimba. Memi twabole ela bale achi. Memi twabole ela baana. Longi ni ela mwe achemi longi. Ali abole nose. Ayu ana miyomba, ayu ana myumba. Elizabeth atawa. Awe changiwe mama.
Amen.
Kumbe mtu anaweza akajitawisha. Sisi tunafikiri ni Mungu, kumbe anajitawisha mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo tunatakiwa tuwe tunajua mtawa wa kweli ni nani, na mtawa ambaye amejitawisha ni nani, na mtawa wa Mungu ni nani, ambaye ametawishwa na Mungu mwenyewe ni nani, yuko wapi? Awe changiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamuona Elizabeth anatawa kwa kuficha aibu ya mimba yake, lakini sio Mungu ndo alimtawisha Elizabeth kwa kuficha aibu. Elizabeth anatawa. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akatawa katikati yetu kwa kuficha utasa wake. Amen.
Amen.
Utasa wake. Ba mtoto ini niletasa shimo amen. Mtu anatawa. Bamo tatenda ine shikio wota akatawa. Bamo tenda ine shike nile vino, mtu anajitawisha. Yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuficha.
Amen.
Kwa hiyo namna ya utawa, Elizabeth anatawa kwa sababu ya kuficha aibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe changi.
Amen.
Kwa hiyo tusitishiwe na hao watawa. Wasitutishe aseme tu wanatawa tu. Ndio unamuona yeye ndio anakuwa na Mungu sana. Ukitaka kumshauri unasikia woga. Ye, taona hata emu. Ashaitawisha huyo. Amena.
Amen.
Huyo alikuwa anajitawisha, wewe mshauri tu na umkemee kabisa ukimuona yuko kosa. Kama anatabiri vya uongo wewe anza kumkemea. Alikuwa anajitawisha. Amena.
Amen.
Wasitutishe, wasituogopeshe. Tunaona ni namna gani Elizabeth kama angelikuwa. Sasa niwaambie, Biblia haijafichua, haijatuambia, haijasema chochote kama Elizabeth alikuwa anatabiri, jinsi alikuwa mule mtumbu. Biblia hapo ilificha, awe tangi.
Amen.
Na kwa kuona sasa Biblia jinsi ilikuwa imeficha, ndio maana tunaamini kweli alikuwa anajitawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama angelikuwa ametawishwa na Mungu, Mungu angelikuwa anasema na Biblia ingelisema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa amejitawisha kwa kitu fulani, ndio maana Biblia nayo ikanyamaza. Haikutuambia kama Elizabeth alitabiri. Haikutuambia kama Elizabeth alisema na Mungu alipokuwa amejificha kwenye utawa. Haleluya.
Amen.
Sasa leo kila mtawa mwenye anatawa anatutabiria. Anatuambia mere gere kepaka bisaira na bitapati. Yote anasema huko huko. Kila mtawa anatabiri. Oshila motabiriwe tale na Mungu lulu.
Amena, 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 amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwenye hatabiri hana nini?
Amen.
Hana Mungu. Bibashingelemo. Olo ingelemo Isaka olanta pololo tamulata yeye. Ikina ntao mutabiri awe changi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ajitawishe, atawishwe na Mungu, tumuite ni nani? Ni mtawa. Si Biblia inamuita Elizabeth anatawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa sisi cha kufanya ni kumchunguza. Je, ni Mungu? Haleluya.
Amen.
Tusiende kumkeshea keshea, kumbe amejitawishi. Ocho kyombo Amazon. Mpaka leo chunga chunga ntawa waitawisha. Si ni kweli jamani?
Ndiyo.
Na hautapata chochote. Hautaona mafanikio yoyote. Kwa sababu umeenda kumchunga mtu ambaye amejitawisha kwa maslahi yake mwenyewe. Labda deni cha mama angaribu idai wa dai. Ayibisa mama huyu. Anatawa.
Haleluya.
Amen.
Tunasema kweli.
Mm.
Eh?
Kana maandiko.
Bwana asifiwe.
Kana mafuta.
Labda madeni imekuwa mengi, imezidi.
Ya.
Alipi deni za watu, anaenda jitawisha ukitanda. Natawa kumbe unamodai wa ajabu mbona wewe. Bwana Yesu aturumie. Kwa
Tanita wamia adeni la hali.
tutambue watawa. Batakudai tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Umeidi.
Aseme hata wa mwaka deni iko pale pale.
Obe watu kwa mahubiri wajua ulala.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Amen.
Tuwachunguze watawa.
Ushimo jua ulala.
Je, wanatawa la kweli?
Hata kama wabo ojosho kwa mahubiri.
Je, au wanajitawisha? Je, mtu kuvunjwa tu miguu ndo kutawa?
Ojo na eh.
Anaweza akavunjwa miguu akakaa siku mbili tena Mungu akafanya nini? Akamsimamisha. Lakini mwenyewe anavunjwa miguu siku mbili na engo twalale ya. Bashire butawa bo. Bwana Yesu atuhurumie. Tuone sasa utawa wa Mungu sasa. Utawa wa Mungu wa mtu mwenyewe alitawa na Mungu akasema na Biblia ikasema kabisa bayana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa sababu huyu alikuwa amejitawisha, ndio maana Biblia haikusema kama alitabiri ama hakutabiri. Haleluya.
Amen.
Sasa mwenyewe alitawa na Mungu akasema sasa muutawa. Tuangalie Ezekieli. Mtu mmoja tusomee sasa Ezekieli hapo. Sura ya 4 mstari wake wa 4. Mtu mmoja tusomee. Viki, unatusomea nani?
Ezekieli ngapi?
Ezekieli sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 13 huko.
Ezekieli ngapi?
Ezekieli sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 13.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Bwana. Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yako, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazo lala juu yako.
Ndio.
Kwa kadiri hiyo utauchukua uovu wao. 5. Maana nimekuagizia miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390. Ndivyo utakavyouchukua uovu wa nyumba ya Israeli. 6. Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia.
Siku 40. Kwa mwaka mmoja. Ndio.
7. Nawe utauelekeza uso wako uelekee mazingiwa ya Yerusalemu, na mkono wako utakuwa haukuvikwa nguo, nawe utatoa unabii juu yake.
Ndio. Ndio.
8. Na tazama, nitakutia pingu, wala hutageuka toka upande mmoja hata upande wa pili.
Takutia pingu. Ndio. Ungesimamia kwanza hapo, tutaendelea hapo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utawa wa Ezekieli. Mungu anamjia Ezekieli. Mungu anamtawisha Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Ezekieli aseme, tazama wewe utakaa hapa. Alianza na siku ngapi? Msomaji alisema siku ngapi?
300.
Tulisema tuko tunafundishana. Sio kama mko mnafuata msomaji, tunakuwa tunajibia. 300 na ngapi pale? Na 90. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni miezi mingapi kwa Haraka haraka. Mele mechi mbolelela hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme Mungu anamwambia Ezekieli, tazama wewe utakaa hapa siku 300 na ngapi? Na 90. Haikukuwa kwa bure. Leo watawa wako wanatawa kwa bure. Ni kama vile nilivyosema kujitawisha. Lakini Mungu anamwambia Ezekieli aseme ukae hapa kwa sababu fulani. Ukae siku 390 kwa sababu ya dhambi ya wapi? Ya wana wa nani?
Waisraeli.
Wa Israeli. Kwa kuiokoa Israeli, wewe Ezekieli utatawa hapa siku 390 uko sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiambiwe tawa na unatawa na hujajua shabaha na lengo ni nini ya kutawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujawahi kutawa, usikilize hapa. Mtu asione tu uko na vunjwa vunjwa kisha anakuwa kwambia tawa. Mama Ri tawa. Na unatawa na hujajua lengo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Abachangi.
Haleluya.
Siku 390 Ezekieli utatawa. Na sababu ya kutawa kwa hizo siku zote, sababu ya kukaa chini, sababu ya mimi Mungu kukuweka chini ni kuichukua dhambi za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuulizane hapa, mwatawa, kila mtu alitawa juu ya nini? Amen.
Amen.
Kila mtu alitawa juu ya nini? Labda wewe uliambiwa tawa na pale pale ukatawa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hili tuwe tunalijua. Hapana nione tu Viki anachukuma, anachukuma, anatetemeka, Na shitwe mpaka ile kiongozi, tawa, tawa.
Eh, papa hapana.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Hapana, butawa sio hivyo.
Ngena ma.
Utawa sio kutawishwa. Subiri Mungu akutawishe. Mungu iko na shabaha. Mungu iko na lengo la wewe kukuweka kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mitombo ya wenyewe wako wanajitawisha sasa. Wewe kuingia kwenda kumuona, eh? Ameanza kusema hivi, ataomba kabisa. Mkimaliza, mitombo bwana baba tawa. Iko naongea na wewe na huku simu iko mikono. Iko na binye, iko na chate. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Amen, amen.
Amen.
Kule kwetu tulitoka kule Afrika kule. Hii ninalisemaka kulikuwa mmoja mtawa alitawa mchumba chetu sisi kujitawisha. Tulikuwa tunafaa tukitoka kwa masomo. Sisi tulianza kupenda maombi tungali vijana kabisa. Tunatoka kwa masomo moja kwa moja kuliko tupitie kwa nyumbani, tunapitia kwa kuchumba maombi. Tunajua kwa mtao tunaenda.
Sanga ya chini.
Najua mimi. Yo sanga tome mchungaji madama kubadili
Sasa waja chilembe.
cha maembe. Aende soja yatangwa maombi. Banapima kubadili kabla kwa utatu. Banaenda kubadili nini? Embe. Mtawa mucholia embe. Nasa acha ila tachina na ya
Tachita ulela.
Haleluya.
Amen.
Mtawa mnamkuta yuko anacheza kange. Kange na wakenchungi. Bamuina.
Ozomba.
Maombi. Bamuina kange.
Roho akala mama. Roho.
Mtawa. Roho kange acho.
Roho wacho wachwa.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kumakerubi, kukanisa makerubi wenyewe walitoka Nyarugusu. Moya mtawa kijana mmoja hivi. Hii niko nalisema ni la kweli. Ndio maana nimesema na kanisa. Labda unaweza uliza na watakwambia wenyewe walikuwa kule. Mtao mmoja anatawa mchumba ya ile kanisa. Bato lusuku lwa depo waona.
Tunaacha mtawa kutenda utawa. Batu bao kudepoe mchunga mshimo eta nao pokela. Ashimo nao michungu au sanga tawa shimo lemba soja.
Mtawa malemba soja.
Aonga na nchamu yola nina. Waba tu yola nina depo.
Eh.
Mtawa naanza ambula nini? Soja.
Huruma.
Engo ya shikala mwanzo.
Taile wa malaika bai.
Bwana Yesu aturumie. Tunaona mitombo ya matawa, mitombo ya kujitawisha. Bwana Yesu aturumie. Haleluya. Kwa sababu tunajitawisha,
Songa mukiela mababa.
hatuna hata programu ya chakula. Amen.
Amen.
Kisikia karufu ka chicken kwa jirani, ye na mimi leo nitakula chicken. Unabadilisha badilisha programu ya chakula kama nini? Mtawa ni kujifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mtawa ni kujifunga tumbo, sio kupenda kula. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bazazi bakikuya kuangalia mvutao, unabatuma sema ama inde ni Mungu amu Yesu akai. Hii jaribu. Yaani awo mwingela hamu.
Eh.
Tale mwewe programe na mwene ombe. Ale mole oamu yale Mungu. Ashiola programe. Mundu shetu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme Ezekieli alitawa muda wa siku 390. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya kuchukua dhambi za wana wa Israeli, kukomboa Israeli. Kumbe kwa yale maombi ya Ezekieli ambayo alikuwa naomba wakati Mungu amemuweka pale, ilikuwa ni kwa ajili ya kukomboa Israeli, taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema aje? Mungu anamwambia aseme, tazama utafungwa nini? Utapigwa nini?
Bimbo.
Utafungwa pingu. Amena. Utafungwa pingu, hautatembea. Ndio maana unaona mtawa miguu inafungwa, hajiwezi kutembea, ni pingu ya Mungu. Kwa macho hii ya nyama hatuwezi kuona ile pingu. Amena. Ni kweli na amina, mtawa anafungwa pingu, miguu haiwezi kusimama. Atasimama hivi, lebo lebo na kiuno kinavunjika. Kwa hiyo tuamini ya kwamba Mungu anaweza akafunga pingu ili miguu isisimame. Amena. Tulikuwaka na mmoja kiongozi wetu alikuwa anasema yeye siku atatawa atakimbiaga mpaka mto wa Malagarasi. Kwa sababu alitoka Lugufu, tunajua hivi Malagarasi. Asema siku yeye atatawa ose ninaona Malagarasi oloki. Sasa siku ambayo Mungu alimshikaka na alikuwa mlemavu wa mguu. Siku ambayo Mungu alimshikaka hakuweza kukimbia. Imana mtu ashimo atakula kula na seteola ne mchango etumini ichimba chimba abaruka shitango la no sene wapi Mungu ameshabana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu tena anaambia Ezekiel aseme, na hiyo pingu hii nitakulalisha kwa ubavu mmoja, ubavu mmoja tu unalala kama jinsi anavyolala ule dada pale. Yaani vile siku 390 iko vile. Nani bwana anaweza weza? Mama Maria anawasha. Kwa kujitawisha tu. Sisi tunaweza weza? Hapana. Ah, no no se muilala no se ole chimo suku akinda kino mbuke mbole. No angala lala lala manga Mombasa wa boma ni chungu yote te etela ya mongano inishile ni mavu yote. Yoshi eti ndo mimi waza
Lekumbalala otakengela maha. Kuingela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa hebu niambie, siku 390 anatawa tena kwa ubavu mmoja. Mapenzi ya Mungu hayako ya nani? Hayako ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Anasema na utatawa siku 40 na ngapi? Siku 42 kwa sababu ya kuchukua uovu wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme kwa sababu umeshalala huu ubavu mmoja bila kugeuka ile siku 390, Mungu anamfia huruma. Mungu anamwambia sema sasa Ezekieli, ugeuke tena, ugeukie ubavu mwingine. Haleluya.
Amen.
Ugeukie ubavu mwingine, na huo ubavu mwingine utalala kwa siku 40 na ngapi? Na mbili, ili kuchukua dhambi za Yuda, uovu wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutaweza? Tutaweza?
Ndio.
Sisi tu tunaambiwa tawa na tunatawa.
Utawa.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Tusubiri wakati wa Mungu, tusitawe tawe tu na Mungu hajasema.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tunapojitawisha ni pale tunakosa shabaha ya kutawa. Amen.
Amen.
Ni pale tunakosa lengo la kutawa. Ni nini? Hakuna lengo la kutawa. Ni nini? Hakuna. Unakutana mtu anasema mimi Mungu ananitawisha nitakuwa mwinjilisti. Ameshatoka. Fanya sasa uinjilisti. Hakuna. Polololo. Mungu ananitawisha nitakuwa naunganisha ndoa. Waunganisha chinga. Hakuna. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme utakomboa Yuda wakati unapolala siku 42 uko kwenye ubavu mwingine. Miezi mingapi hiyo? Siku 42.
Mwezi mmoja, mwezi mmoja na siku 12.
Bwana Yesu asifiwe. Analala tu kwa ubavu mmoja. Tutaweza? Asema ataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe changio.
Amen, amen.
Mzee wetu tusomee sasa tuone jinsi Mungu anampangia chakula.
Sawa.
Kumbuka nilikuambia hivi, utawa wa mtu kujitawisha, tuliona Elizabeth alijitawisha. Mungu hakusema kwa sababu alikuwa anajitawisha, na ndio maana watawa wengi Mungu hasemi kwa sababu wanakuwa wamejitawisha. Amena.
Amen, amen.
Lakini kwa Mungu anayemtawisha mjakazi wake, Mungu anasema. Na kwa sababu Mungu anasema, ndio haya Mungu alisema na Ezekieli. Tuone sasa vipimo vya chakula chake. Omula ula noso wamona Yohana mwanya kimbombo ubintawa na cholola na nimbombo mano sonda konya kina nimbombo. Mungu anampangia Ezekieli chakula.
Sawa.
Tusome.
Nasoma verse yake ya 8.
Ndiyo.
Na tazama, nitakutia pingu wala hutageuka toka upande mmoja hata upande wa pili, hata utakapozitimiza siku za mazingira yako.
Ndiyo.
9.
Tisa nasema.
Pia ujipatie ngano na shayiri na kunde na mbegu na mtama na kusemeti, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Chombo kimoja. Nyama ya ng'ombe ya kenyongo, chicken ya kenyongo, nyama mbochi ya kenyongo,
Ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utakula.
Ndiyo. Kwa kadiri hesabu ya siku zako. Ndiyo. Na 90. Utakuwa unakula. Ndiyo.
Mkate.
10.
Mkate tu.
10.
Hakuna maji hapo.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa
Ndiyo. Kitapimwa
shekeli 20 kwa siku moja.
Kisha wewe shekeli 50. Twende baba.
Utakila kwa wakati wake,
Kwa wakati wake utakuwa nakula kwa wakati wake. Kama Mungu amesema saa 12, ni hiyo hiyo saa 12.
Na mbili.
Kama anasema saa 3 kamili ya usiku, ni hiyo hiyo saa 3 kamili ya usiku. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapana ingali saa 6 mchana ndio shishe vinebwa.
Anaanza deklare utawa.
Hii shimwanji deklare abe
Shima deklare.
Balekela mabanga.
tana ombela balwacha shile mundi tenda limonda bushile ngami abe hii aseme utakila kwa wakati uliopangwa.
Abe.
Teremuka
11.
nasema
Nawe utakunywa maji kwa kuyapima
kwa kuyapima watawa.
sehemu ya sita ya hini.
Utakunywa maji kwa kufanya nini?
Kwa kupima.
Kwa kupimwa vikombe vitano vitano.
Abe.
Machupa masatu mtoba.
Umaji poa tumusangano ba utawu maji poa iomi wapangwa yote anakunywa.
Ayesu abelele Yesu na soda uiko.
Jesus na soda na mkopo wa chai ule anu.
Longe fanta longa pana kole Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie. Sasa anatawishwa, amejitawisha jamani.
Ametawishwa, amejitawisha huyo.
Haleluya.
Chumba ni mwezi.
Biblia inasema na kopo yako ya maji itafanya nini?
Towe pande.
Itakuwa mchupa
Itapimwa kwa utawa wako. Utapimiwa maji yenye utakuwa na kunywa.
uko na mtilia chai, anaanza sema ongeza mwingine.
Je, ongeza.
Kipimo ile pale, ongeza mwingine.
Ole ashifunga bamo.
Chai ongeza.
Towe pande atende tatuna
Ole ashifunga bamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia kisha anasema sema anadeklare. Kwenye anapimiwa mnaisha anasema hii kama ongeze mwongee.
Deklare. Ongeza mbonge.
Bwana Yesu atuhurumie.
ongeza mumunyu.
Amen.
Amen.
Ndio baba.
Huruma sana.
12.
Ndio.
Nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashombe yatokayo katika mwanadamu.
Ndio.
13.
Ndio.
Bwana akasema, hivyo ndivyo wana wa Israeli watakavyokula chakula chao hali kimetiwa unajisi kati ya mataifa nitakako wafukuza.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpigie hata mzee wetu makofi, maana amesoma hapa vizuri jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ambao Mungu bata.
Mimi sisikii.
Hausikii?
Hausikie wewe?
Ni Kiswahili mbona?
Ni Kibembe hiki?
Vya mingi uko nasema mkibembe.
Pole. Sikia baba sema niambie.
Hapa kuna
Bwana asifiwe.
Hivi
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na wenye wamelala wote tutawauliza kama wamesoma vitabu vingapi.
Unasikia jinsi utawa buko, utawa wa Mungu, wa mtu mwenyewe ametawishwa na Mungu. Tuko tunasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utawa wa mtu ambaye ametawishwa na Mungu, Mungu anakuwa anampimia chakula cha kukula. Hapana kujibugia bugia na kasupu ka sijui ka chicken.
Indonesia itawa bema mbaye mfuko ya soja. Ni mangora
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makali wana iwe mfuko wa soja.
Na soda unatamani ukule.
Mfuko ile ilemba.
Alivyosema dada hapa, maji, soda, bana na njinja, yote unaomba, yote viko pale.
Yote na tangawizi ya kufungula meno.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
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 Huruma.
Utawa wa kutawa
Mungu anampangia.
haiko mwendre, haiko mwendre kutawishwa na Mungu.
Ndio maana hiyo na matangawizi.
Bwana Yesu asifiwe. Unatawishwa na Mungu kwa hali ambayo Mungu anaitaka na kwa maana fulani. Uko natawa kwa maana fulani. Amen, amen.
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 Kweli Mungu anaweza kukutawisha kwa anakuondolea dhambi ambayo uko nayo. Mungu anakutawisha. Uko na dhambi, Utaungamia wapi? Uungamie mutawa. Mungu anakutawisha, anaenda kukufundisha maneno ya Mungu, unatawa. Lakini katika kutawa Mungu anakupangia chakula chenye utakuwa nakula.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anakutawisha kwa sababu ya ugonjwa ulio nao, auponye wakati uko kwenye kitanda cha utawa. Uko tasa, unaweza ukaponywa wakati umetawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini mtawa anatawa tena anatoka na ule ugonjwa. Mtawa anatawa tena anatoka na ile mapepo yenyewe alikuwa nayo. Sasa nani mahali kutawisha? Na wakati umeshakuwa contact na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Chakula kitapimwa cha wewe mtawa. Usitupatie gharama.
Sinjo.
Usitupatie gharama jamani. Amen.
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 Kama watoto macho waongela tukuje.
Bana kula samani mtawa bana unakuwa bugali unakuwa bana kula
Hapana.
Ui.
Bwana asifiwe. Biblia ikusema bugali pale.
Abakusema bugali.
Maki ukiona mtawa kulomba bugali maki hiyo ni fake.
Eh.
Amen.
Kwa wengine mko wengine mtawa shatawa na
Amen.
Wapi?
Biblia haikusema bugali pale.
bugali. Wanaona shangala wapi?
Biblia inasema mkate.
Bugana nyama.
Biblia imetuonyesha vitu vyenye utachanga, eh?
Inasema mai.
Vyenye utachanga changa mpaka inakuja kuwa nini?
Mkate.
Mkate. Biblia inasema pale.
Ndio.
Haijasema ugali.
Recipe book.
Sawa, umetafuta farini ukiwa chua mkate.
Sauti. Sauti yalo.
Unachanga mkate, unaweka, unakula. Amena.
Amen.
Waishe mkate, vitumbula, mandazi, vyote unatamani uvikule tena kwa sali moja, kwa mkupuo, ndizi.
Eh,
Baada ya masaa matatu Mungu anachange program.
Ni feki
Butumbutumbu bwa ng'ombe bukuya hapo.
Ni feki. Ni feki.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Amen.
Amen.
Masaa manne umeshakula mtumbutumbu masaa manne Mungu anabadilisha programu. Butumbutumbu wa nguruwe. Jesus. Unu mtawo tumechela fuji yetu. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Amen.
Amen.
Tumalizie na kitabu cha Hosea. Anasema nini na yeye? Kama utakuwa na swali, utaswali. Tuko kwenye mafundisho.
Kitabu cha
Hosea sura ya 3 mstari wa 3 anatuambia nini hapo mzee wetu? Tusomee. Usikie tena hapo. Hapo ndipo kuna neno ingine ngumu hapo. Lenye liko linasababisha watao waharibishe utawa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo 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 kuko neno lingine ngumu hapo linasababisha watawa waharibishe utawa.
Ndio.
Amena.
Amen.
Jambo. Sawa.
Hosea ngapi?
Hosea 3 mstari wa 3.
Hosea 3 mstari wa 3.
Ndio.
Nasoma katika jina la Bwana.
Tusikilize.
Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi,
Sikiliza mzuri. Utatawa. Siku nyingi.
hutafanya mambo ya ukahaba,
Hutafanya mambo ya ukahaba.
wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote,
Hautakuwa mke wa mtu awaye yeyote.
nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
Na mimi nitakuwa hali hiyo hiyo.
Basi.
Haleluya.
Basi sake mabala.
Ni hapo tu.
Batawa sake mabala.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sio mimi.
Ni Biblia.
Biblia hiyo.
Sake mabala batawa.
Wenyewe na
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na betu bachina konzo tatu ekonzo.
Eh?
Hapana, ni mwali.
Abakusema bwana watenda usikue mke wa mtu.
Aseme utatawa.
Usiolewe.
Na wewe hauta usifanye nini? Ukahaba.
Ndo utakuwe na mtu
Eh?
Ndio.
usikue mke wa mtu.
Usifanye ukahaba umuue akili.
Baba.
Na wewe hautakuwa mtu wa Hautakuwa
Hautakuwa mke.
Mke, hapana mme bote.
mke wa mtu awaye yote.
Ba ema mme kabisa.
Lakini tabiri utabiri oleni we.
Wenyewe
Mungu anasema nitoke mbunyumba numisha olewa.
Amen.
Ushaolewa.
Bwana asifiwe.
Huyo ni mlengwa huyo.
Amen.
Mulengwa.
Huyo mahali ambiwaga hivyo ni mlengwa. Sio kila mtu.
Alikuwa ni mtu mwenye alikuwa analengwa na kitu fulani.
Ah, mwanjitetelea.
Ndo mahubiri.
Wanaanza sema eti washaingia mbunyumba bo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hivi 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 hivi.
Amen. Tafsiria mzuri tusikie.
Ah, wewe mnataka kusema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudilie tena.
Ndiyo.
Ndio.
Rudia baba waelewe.
Hosea 3 mstari wa 3.
Mwache fujo vile.
Mimi nafikiri nasoma vizuri tu.
Ya, huko nasoma vizuri. Tusikilize jamani.
Biblia inasema hivi: nami nilimwambia utatawa kwa ajili yangu
Ndiyo. Mhm.
Eme.
Ndiyo.
Ndi.
siku nyingi,
Siku nyingi
hutafanya mambo ya ukahaba.
ukahaba. Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ndio.
Hautafanya mambo ya ukahaba,
Ukahaba. Mhm.
wala hutakuwa mke wa mtu awaye yote,
Mm. Mhm. Yote kipindi cha utawa wako, tumalizie hapo.
Sio kusema eti Kiswahili.
Endelea tena.
nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
Ndio. Hiyo yako wewe mtawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen, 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 amen.
Niko na swali.
Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache fujo jamani, tuko kwenye ibada. Mie niko na swali mwalimu. Hiyo andiko ni nani iko nasema na iko namwambia nani?
Wanamke.
Usinijibu mwalimu, anajibu. Ni nani iko nasema utakuwa mtawa wangu? Ule mwenye anasema vile ni nani na ni nani ndio iko naambiwa, ili tuelewe. Kwa sababu kuna neno inakuwa inalenga mtu na inalenga watu. Nataka tuelewe hilo neno. Ni nani aliambiwa na nani alikuwa anaambiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imini.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Tuko tunalenga wanani?
Watawa.
Watawa.
Batawa.
Bwana mwanga be.
Ndio tuko tunalenga. Eh? Na Hosea anaambia nani? Mtawa. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Na ni nani mtawa? Ni mimi, ni wewe.
Bano ba. Hivi.
Amena. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi nishakataa. Na yeye alishakataa. Noela alishakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema aseme wewe utatawa, lakini usifanye ukahaba.
Omwenda mutetele yena. Eh.
Haiko aseme juu ulishakatawa, haiko ambia aambii wenye walishakatawa, anaambia benye batatawa. Amena. Usiende hapa uende ubomoe nyumba. Biblia inasema.
Mwalimu.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Yohana
Mwamesi.
Amen.
Nitakupa nafasi.
Ndo mahubiri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, utatawa. Amen. Utatawa. Maana kwamba haujatawa, si ndio? Utatawa. Na katika utawa wako usifanye nini?
Kahaba.
Ukahaba, usisharatike. Mimi
Hivi
Mtawa.
mama ya ombo tawa.
shuka na maandiko.
Eh? Mimi mama ya ombo tawa. Mama momona ni mashudi. Matawa mimi mae. Mtawa anasharatika, anafanya uzinifu na iko mbutawa.
Urudi.
Lakini Biblia inasema usifanye ukahaba unapokuwa kwenye nini? Kwenye utawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, na mimi mwenyewe niko ninakwambia nitakaa hivyo hivyo mpaka siku za kutoka kwako, mwa hizo siku nyingi. Amen. Sema.
Swali. Huyo ni Hosea anamwambia mke wake, ni Mungu anaambia watawa?
Ibya
Ndio niko napenda nielewe mwalimu.
Ibya yaka.
Ni Mungu ndiko anaambia watawa hivyo ama ni Hosea yuko anamwambia mke wake?
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu anaongea na nani?
Elisha kapo.
Anaongea na Hosea kwa kinywa cha Hosea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kinywa cha Hosea Kimeeleweka vizuri?
Mwalimu,
Haijaeleweka vizuri.
naomba tusaidiane kidogo kwa hili.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Israeli katika dunia, Mungu hakuwa anasema na taifa lingine. Tuko pamoja? Mungu hakuwa anasema na taifa lingine. Mungu alikuwa Mungu wa Israeli tu. Sasa Israeli wakati alipokwenda utumwani pale Babeli, walikwenda kuzini, yaani walikwenda kuchukua tabia za mataifa, wakamwacha nani?
Mungu.
Wakamwacha Mungu wao wa asili.
Kamwacha mume wao.
Hili neno ukahaba, walikwenda kufanya ukahaba na mataifa kufatana na tabia zao, wakaacha tabia za nani? Za kwao. Ndio maana anasema kwamba hautakuwa mtu wa mke awaye
yote.
Yote. Tuko pamoja? Sisi Bwana wetu ni nani?
Yesu.
Sasa ukienda kwa shetani,
Oh, okay.
tuko pamoja?
Ndio.
Hautakuwa mke wa mtu awaye yote. Ina maana kwamba sisi tumekwisha kuolewa, tumenunuliwa kwa damu ya thamani.
Okay.
Ya Yesu.
Tuko pamoja?
Amen.
Ndio sababu ya Hosea kusema andiko hili.
Asante. Hapo kidogo.
Kidogo tena.
Hapo nimeelewa.
Ameelewa.
Baba.
Shimitetelea onose.
Yote.
Shimitetelea.
Benumona ijitete mu mangole au kahaba.
Tatizo tu mimi nitoche. Ili naichungila mbutawa. Nikachungula mlume ole na ake tale saisa. Bino saka. Batu basome tofauti. Ndio maana nito chini elewe.
Sasa pale
Mbele Mungu aruhusu mtawa.
Basi ngombe wangu ni
Wabira yaisha o.
Hapana wakonjwa na shetani wala wakonjwa na Yesu.
Amina nashelewa. Wenange maelewa lakini tamshi maelewa. Profite.
Twaelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana libarikiwe.
Ibi.
Amen.
Ekwe.
Tusisharatike mubutawa. Ndio Hosea anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Swali.
Ashile msaidia. Ashile msaidia.
Wa karibu.
No, mie nishaelewa huku, nilikuwa penda niulize tu kama mtu anatawa, hiyo ni neno yenyewe alikuwa anasema hatakuwa mke wa mtu yoyote, na maana hataolewaga maisha yake yote.
Au atashila alakanya batu nga atuma dada na kashi moto cha Kiswahili.
Nikonje.
Karibu na swali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Ibibi.
Mimi nina swali langu. Swali langu ninataka kurudi nyuma kidogo, kwa sababu nimesikia kwa ajili ya mtu anayejitawisha au mtu anayetawa na Mungu. Swali langu ni hili mwalimu, kama mimi nikitawa, niko kanisani, nimefungwa miguu, sitembei, naenda kuwekwa kitandani, natawa, utajuaje kama mimi nimetawa na Mungu au nimejidanganyisha? Nimeenda kanisani, niko mzima, nafika kule nimefungwa miguu, natawa, na hapo nasema nitatawa mwaka mzima. Sasa utajuaje kama wewe nimetawa na Mungu au sio Mungu? Utajuaje? Mitombo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ili tujue, tutaomba Mungu. Bwana asifiwe. Sisi na wewe tutaomba Mungu, tutauliza Mungu, Mungu, huu utawa ni wa kweli ama hauko wa kweli? Ikiwa ni wewe Mungu, sema amen.
Mungu atasema. Mungu anaweza kusema kupitia wewe au Mungu anaweza kusema kupitia mtu mwingine. Inawezekana. Msiwe na mashaka, ni mimi Mungu wa majeshi. Nimemuweka kitandani. Amen. Sasa shida nyingine yenye inakuja hapa Marekani kuvibomoa vyumba, Mungu ananipitia mimi kiongozi, anasema fulani atatawa.
Amewekwa kitandani.
Unasikia, fulani atatawa, na anakuja pale pale anasema tawa.
Unabii
Tawa, siku zinaenea utawa.
na mtu anatawa.
Baba utawa.
Niko lotambolekela tulemwandalia ya wewe.
Wengine subiria kwanza. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atuambie kama umetawa la kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe unaweza ukajitabiria hapo. Msiwe na mashaka. Hirikikika, huyu ni mwanangu. Rikiti Priska, nimempenda. Hirikiti atatawa mwaka hapa mzima. Hirikiti katibu atakuwa Yohana. Hasa akiwa wayu cha ayo.
Ayo.
Hirikititi atakuwa nakula chapati na ndizi. Hata ufanye hivyo vyote na sio huku tutafanya nini? Tutaomba, tutamuuliza Mungu, hata tupelekeshe kwa maombi yako.
Taomba.
Betuwangona tukunja magoti.
Bende bedale Yohana.
Mungu, ule ni wewe kweli ama ni aje? Anatawa ama ni aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kama anatawa kweli, Mungu tuone muujiza wako, na kama anajitawishi tuone muujiza wako. Amena.
Amina, amina, amina.
Kama anajitawishi mtaenda unasikia Mungu njala jaenda ushina mapengo anyekelea kanyekelea nsonga o ibakiwa ajabi.
We anapo Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Ili kujua mtawa wa kweli ni kuomba Mungu atufunulie na sisi. Karibu maswali.
Awapero wa utambuzi.
Nataka niongezee kidogo kwa hilo neno.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen tena.
Amen, amen.
Biblia inasema hivi: macho ya mioyo yenu itiwe
Aisha.
Nite huko.
nuru.
Msikilize kule.
Tusikilizane kidogo, tusikilizane. Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu itiwe nuru, na hili ni tatizo kubwa ndani ya makanisa. Viongozi walio wengi hawana macho ya roho. Viongozi walio wengi ndani ya makanisa hawana macho ya roho.
Hawana macho. Ndio.
Kundi la watawa linapaswa kuwa chini ya uongozi wa kanisa.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ni wajibu wa mchungaji kufanya uchunguzi katika lile kundi. Macho yetu ya roho yako wapi?
Kwenye Biblia.
Yako ndani ya Biblia, kwa sababu Biblia haikuficha neno lolote. Inasema nini? Zichunguzeni hizo roho kama zimetokana na Mungu.
Na nini? Na Mungu.
Sasa tukifanya ndani ya uchunguzi ndani ya Biblia tunafanya kosa?
Hapana.
Wanafunzi wa Beroya walipata sifa nzuri kwa sababu moja, waliyachunguza maandiko siku baada ya siku.
Ya siku.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Macho yetu yako humu, na hapo ndipo penye hatari ya kanisa. Vyumba vya maombi havikuanza leo, hapana, ni makarne na makarne. Tusifikiri labda maombi yote tunayoomba yanafika kwa Mungu. Hapana. Hapo angani kuna mzee wa giza yupo hapo.
Hapo kabisa nazuia.
Malaika Gabrieli siku alitumwa na Mungu kwenda kwa nani? Kwa Maria. Alikwama hapo hapo.
Siku 21. Soma gazeti utakuta hiyo. Si ndio mwenyewe alitumwa na Mungu? Lakini alishindwa kufika hapa chini. Siku 21. Lakini kwa msaada wa Mikaeli akaja kufungua njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana kwamba si kila maombi ambayo yanamfikia Mungu. Hapana. Si kila maombi ambayo yanamfikia Mungu. Na jinsi mwalimu anavyokwenda kutufundisha, anafundisha vizuri tu. Lazima tuwe na macho ya roho. Na lazima tuzichunguze hizo roho kama zimetokana na Mungu, kama hazitokani na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huo ni wajibu wa nyinyi viongozi wa vyumba vya maombi. Lazima muwe na macho ya roho.
Ya kuona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nina swali lingine.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali yangu mimi ni kwa ajili ya sisi watawa tu. Mfano mimi nimewekwa kitandani sababu nilisikia mwalimu amegusa sehemu moja ya kuuliza kila mtu aseme kila ambacho amewekewa kitandani. Mfano mimi nimewekwa kitandani, mimi ni nabii au mimi ni mwinjilisti au mimi nina huduma ya kuombea wagonjwa. Sasa mimi natoka kitandani naenda kanisani, nakutana pale kuna wagonjwa, lakini wakati ya kuombea wagonjwa mimi siombee wagonjwa, nitafanya aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema alitawa. Kutawa, Mungu anampatia kazi ya uinjilisti ama ya kuombea wagonjwa.
Leta mifano, leta tu mifano.
Tuseme tu kazi yoyote, uinjilisti
Ni mfano. Ametoa ni mfano.
Yeah.
Ni mfano
au kuombea wagonjwa, alafu naenda kanisani, mchungaji wangu anajua mimi nawekwa kitandani kwa sababu ya huduma fulani.
umekuwa na hiyo huduma.
Sasa naenda kanisani, kuna wagonjwa au kitu kingine kile.
Sawa.
Sasa sipewe ile nafasi ya kufanya ile huduma, nitafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Nauliza sawa.
Hiyo ni kweli.
Tuko na madhaifu kwanza ya watawa. Amena.
Amen.
Tusishutumu wachungaji na watawa nao tuwashutumu. Kwa nini? Kila kipindi cha kuombea wagonjwa ubashiza nyutawa aelias.
Amo imani.
Eh? Amo ngabwelwe imana. Ani abe ati mwinjilisti si muda wa kuombea wagonjwa. Kipindi cha wagonjwa wengine hizo programu wanakuwa nazo. Kinakuwa ni kipindi cha kuombea wagonjwa. Kile kipindi kile hakikuwagi cha mchungaji. Kile kipindi kinakuwa cha mwinjilisti. Ndo huduma ya mwinjilisti kanisani. Ndo huduma ya muombezi. Asimame sasa aombee wanani? Wagonjwa. Asimame sasa mtawa mwenyewe alitawa aombee wagonjwa. Lakini mchungaji sasa tena ala eno shile pindi a iombela malwaji mtawa elo simu ele masimu.
Mtawale wenu suku shule sawa.
Amo chati.
Aele mochati.
Ilo suku natana loko.
Tukitoka mkanisa, yeye ndio wa kwanza kupewa malawama, anapeleka lawama. Ine shikia bwana kindi, ine. So omondo wa vile. Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Sijui kama umenielewa hapo. Unapenda upewe hicho kipindi aje na wakati hausimami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amena.
Amena.
So, mkanisa mko kila kipindi na sehemu yake. Kama vile mfano mtu anaitwa kumsalaba, eh? Mhubiri anahubiri anahubiri anahubiri. Anasema jamani, kwa ule ambaye huenda mahubiri hapa yamekugusa, njoo uje kwa Yesu bakuombee, eh? Kabla watu wengine wa Methodist wa CEPAC wanafanyaga hivi. Kabla ya kuombea wale watu, kuna watu watapita mwale watu. Wanaenda wanawauliza. Moja moja neno waseme waungame pale. Wale watu ni wanani? Haiko tena mchungaji. Wale watu ni wanani wa kanisa? Ni washemasi wa kanisa, ni wainjilisti wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Walimu nao Wa kanisa wanaweza fanya vile. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji, mkishafanya ile zamu, mchungaji wanaomba sasa, wanawekea mikono. Lakini sasa sie watawa kipindi cha kuombea wagonjwa hatusimami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaikalia kulaumu kanisa, haitupatii kipindi, haitupatii kipindi, na usimamaki kwenye kipindi chako. Awe changi.
Amen.
Na kama hakukwagi hicho kipindi sasa, ndo pale unaweza ukaonana na uongozi wa kanisa. Amena.
Amen.
Waambie jamani, mimi ni mtawa, na kama nimetawa, huduma yangu ni ya uinjilisti, huduma yangu ni ya kuombea wagonjwa. Mwanze kunipatia kipindi cha kuombea wagonjwa, na mkanisa yetu hamko hiki kipindi. Awe changi. Ni wewe na kanisa na kamati ya kanisa itakusikiliza na itakuelewa na itakupatia hiyo nafasi.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna swali lingine? Sasa shida ya watawa, mkipewa hicho kipindi, jeshi lichorwa, ichorwa, kujazwa, kujazwa.
I.
Tena mwenyewe anakupatia kipindi, unatamani uende umtoe tena kwa altare. Altare inachafuka, altare haiko sawa. Hawa mimi nakuachia nafasi uombee wagonjwa. Tena kwa altare inachafuka tena.
Akayo.
Eh? Bwana Yesu atuhurumie.
Na hicho tata mke toa.
Bapastele uke pastor anavala koti chafu. Irekekeke altare na mocholelela kabisa.
Wangu
Reketeke pateke.
Kri kri kri.
Are mara ndoya mara muyebola mara ikekeke.
utajazi wao.
Tuombea mgonjwa hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombea wagonjwa hapa. Tuko mkipindi cha wagonjwa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki maneno yake. Amen.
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 Wakati ya mahubiri tushibiki na vio hata ngoma tolale.
Karibu msimamizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unite wale bongwe chini.
Mungu yetu ya mbingu zote.
Mungu wetu, Mungu wa mbinguni,
Na kama Bwana, tazama tunawaleta wagonjwa katika